Ongea na hebu sasa jina lako nani?
Anaitwa Clinton.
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 Eh.
Wewe unajua mahali ako.
Msichana wangu unajua penye yako na mama yako? Mbona unajua?
Madhe Raf.
Eh? Nataka mtoto wangu saa hii.
Ah, madhe atakuja.
Hmm? Hebu leteni mishipi ni tumufu.
Raf. Bado pia wewe pia nakuomba tu kitu moja yenyewe. Angalia pia side yangu. Si nini? Najua nilikosea Magi lakini unajua pia umesaidi na Magi sana. Mimi nakuomba tu hii video.
Okay.
Mimi sitaki mtu anisaidie. Haja side na mimi, na mimi siombi mtu anisaidie. Hiyo ndio kitu sitaki. Kitu tu tunataka ni kitu tu ukweli. Tushapata umecheat, tushapata umefanya hizo vitu zote. Msamaha nilishakusamea. Haina haja uniombe msamaha.
Sasa usikie.
Msamaha nikusamea lakini kuishi na wewe siwezi.
Magi ango.
Lakini leta mtoto.
Shida yako acha niongee. Acha niongee. Okay, acha niongee kwanza. Unajua hata sijaongea kile nataka kuongea, unanipeleka.
Yes guys. Niko maeneo fulani hapa hivi, niko kwangu eh. Na Magi leo ameamua kuja kunitembelea, siti ameamua nimemcall. Kama hapa. So guys, before we start, naomba sana manze. Na pia nawashukuru sana, naona tunafanya vizuri sana kwa channel yetu. Na sub. Tuko road to 20, tumebakisha kidogo sana tufike 20K. I think this week tutakuwa tumefika 20K. So to aim 50. And if you're new here manze, subscribe, like our videos, pia tumia friend wako link pia aweze kusubscribe. Na kama wewe ni returning viewer, tunakushukuru sana. Continue viewing our videos, share kwa magroups, kama uko FB na weka link huko pia. At least pia tuweze kufika 50K this year. So hapa nilicall Magi juu singeweza kwenda kwao after chenye ili happen jana, sikuwa nataka kusumbua wazazi wake na maneno mingi, so nikapigia Magi akam niweze kumuuliza maneno mbili tatu juu last time, la jana chenye ili happen kwao sikupendelea juu ya wazazi, yani wazazi vile walikuwa wanaongea sikupendelea. According to me niliona kama wana rely kwa mtu mmoja, as in wameegemea kwa Seline sana than kwa Magi, bila kusahau Magi ndio alikuwa kama msingi kwa Seline, juu yeye ndiye alikuwa anashughulika sana kwa vitu kama za shule na anything, chakula, kila kitu. So nimeamua tu nimuite hapa nimuulize wamefika wapi na hiyo maneno ya Seline, na pia wazazi wameamuaje. Juu jana sikuwa na upendo wowote pale kwa Magi, no, kwa wazazi wake, kutoka kwa wazazi wake, juu wazazi wake wanapenda mtu mmoja, hata kama ni baba wa kambo, lakini anapenda mtoto wake sana. Sasa Magi, uko poa?
Niko poa.
Uko fresh? Sasa hapa ndo home na nimekuita hapa at least niweze nikajue, nijue hali vile ilivyo huko nyumbani, huko kwako. Kukoaje, watu wazima?
Watu wako tu sawa.
Mama baba pia wako sawa?
Kila mtu ako tu poa. Lakini sasa shida ni huyo mtoto wao ndo anatafutwa, ndo anaimbwa sana huko.
Oh, Seline.
Seline.
Kwani hamjapata any clue place yako?
Sijasikia clue yoyote. So like venye walipatiwa hizo siku mbili, sasa tunangoja siku mbili kutoka kwa kina Clinton kwanza.
Okay. Na alafu na tuseme wewe mwenyewe hata call ukicall hiyo Seline.
Mi nikimcall I go through. So sijui alieka alini block ama ni nini aje juu mi naye nikimcall I go through.
Okay. So Magi, jana tuliona manze, ni nini ulifanyia wazazi wako? Ni nini maybe kuna something umewahi fanyia wazazi wako? Mbona upendwi? Mbona upendwi? Na wewe ndio unafaa kuwa unapendwa juu unasaidia familia yako. Wewe ndio kama tuseme breadwinner. Nikiangalia pale kwa ile familia yako, wewe ndio kama breadwinner pale.
Wanasemanga kwa Kiswahili asante ya punda ni mateke.
Mateke.
So venye hao watu wanaongea hivyo, like si Siwezi sema tu anipendi ama nini. Like hata kwa venye mnaona ama hata venye mi naona, ni ukweli wanaegemea sana kwa Seline. Lakini mi nasema watakuja tu kunikumbuka. Juu sahi mi naye sitaki maneno ya wazazi wangu ama maneno ya Seline. Si ati siwataki, like siwataki, but design wana nini, but instead wakuje kwangu wajaribu kusolve issue yangu, kitu tu wanataka tu Seline. Unaona mzae hata venye alikuja nilishtuka sana. Juu mimi for real sikuwa najua mzae alikuwa anakuja. Madhe ndo sijui alihitaje mzae. Lakini mimi hata ingekuwa ni mimi najua mzae anakuja, Raf singekubali mzae akuje. Kwa nini? Mzae ni mtu mwenye alikuwa msick. Sijui kama jana mli notice venye mzae alikuwa anaongea ama venye alikuwa, hata venye alishika madhe uliona ni kama ako strong vile.
Yeah, yeah, tuliona.
So ilikuwa 2020, mzae alikuwa msick, sijui nini ilimfanya.
Mm.
Akarashiwa kwa hospitali huko, hospitali kubwa huko.
Mm. Mm.
So venye alirashiwa, ilisemekana analazwa huko sasa.
Mhm.
Na hiyo kulazwa ndo wapate operation ya hiyo ugonjwa wake, wapate do. Ni mimi ndo niling'ang'ana. Hata though hata wanipendi hivyo, ni mimi tu, mimi Maggie, mimi ndo niling'ang'ana. Juu vitu zenye madhe aliuza huko hazikutosha hata nusu ya nini pesa ya medical yenye ilikuwa inatakikana huko.
Mm. Mhm.
Ilibidi pesa zenye nilikuwa na save zote za job, juu kuna mradi yenye nilikuwa nataka kuanzisha ya kusaidia watoto.
Mm. Mm.
So mimi ilibidi nistopishe hiyo, nilikuwa nataka kufungua kama kitu kama orphanage.
Mhm.
So mimi ilibidi nistopishe hiyo mambo ya kufungua orphanage, ndo pesa zenye niliweka nitume wa treat nao mzae. Ilibidi hadi job nikachukua hadi loan tena ndo ikuje imsaidie.
Mm.
So like sa hiyo ugonjwa hiyo nini hiyo kustama stama like haikukuwa ni kitu ya yenye ilikuwa kutoka akue, toka nizaliwe.
Mm. Mm.
Ilikuwa tu kitu yenye ilianza hapa juzi hapa 2020. Juu venye alishatoka OC, sasa hiyo kuongea ndo tukakuja tuka notice hiyo kuongea ndo sasa ina nini, like anajaribu aongea, anataka kutoa kitu lakini ni ngumu kwake kutoka.
Oh, kutoka. Mm.
So like bado ni mtu mwenye ni msick, sijasema ati amepona, ni tu mtu mwenye ni msick.
Mm.
So unajua venye hata nilimuona jana ndo aliingia asubuhi, venye nilimuona hadi mimi mwenyewe nilishtuka na nikauliza madhe, mbona umemuita?
Mm.
Ati alikuwa na stress huko nyumbani ati juu ya mtoto wake.
Yeah.
So unajua Seline, mimi si niliwaambia mimi ni mtoto wa kambo.
Mm.
So Seline kwao, tuseme kwa nyumba ya kina Seline, Seline ndo wa kwanza na babake.
Mhm.
So like alikuwa na stress sana juu ya mtoto wake ati amepotea. Pia mimi sikusema juu saa alishafika, hakuna kitu yenye mimi ningesema.
Mm.
So Raf, mi hata mimi nasema sionelei tena huo mzae yake kuja hapa. Juu hata venye ilitoka hapa hizo ma stress nyingi na manini, tena ilibidi tumrush hospitali. Funa wako hospitali, tena inabidi tena tutoe pesa ingine ya treatment. So mi hata mi nilionelea next time tafadhali tusimu include tu kwa mambo.
You mean mzee ako hosi?
Ako sita venye naongea nawe sasa hivi.
We. So tuseme ni kama ni hiyo stress ya Seline ndio imemfanya aende hosi.
Juu tu ya hizo maneno. Hiyo stress ya Seline imemfanya. So like mimi naomba tu hata hao kina Clinton. Sawa Seline alifanyia vibaya, sijakata. Lakini mimi naomba hata uka kina Clinton kama wanajua mahali Seline wako, wamwambie juu huo mzae asikuja akufe aseme ni mimi ndo nilifukuza mtoto wake. Mtoto wake sasa ni like ianze kukua kwa nini yake ati mimi ndo nilifukuza mtoto, mimi ndo nilifanya akakufa, sitaki.
Mm.
So kama wanajua mahali Seline ako, wamwambie tu juu huo mzae ni msick sana usi.
Okay. Hiyo ni so unfortunate. Unajua hatukuwa tunafikiria itafika hapo penye mzae Imefika.
Sasa unajua ni ile madhe hadi ya kuambia shida yake, but huo mzee hakusema, lakini huo mtu ni mgonjwa sana.
Yeah, madhe hakutuambia shida yote.
Mgonjwa sana.
We. Okay, tutamweka kwa maombi at least, Mungu amsaidie aweze kupona. Juu sikupenda pia sisi hatukuwa tunajua chochote chenye kama ita happen hivyo. Hatukujua kama Seline atakuja potee, but Clinton ndo anajua. Clinton na mamake labda anajua penye Seline ako. Kama hiyo ndo big deal sana. Juu ni kama unajua unachukulia Seline kama mtoto mdogo na ule ni over 18 years.
Seline ni mtoto mkubwa.
Anajua chenye anafanya, si ndio?
Seline ni mtoto mkubwa, lakini ndo ipatie hao watu peace of mind. Wacha tu tutafute Seline, mzae kama ni kupelekwa home, apelekwe akishatoka nini OC. Tumpeleke home na Seline akipatikana pia yeye arudi home na madhe. Kila mtoto arudi home, mi waniache tu in peace pole pole. Na Clinton pia mi nilisema nimemsamea, lakini sasa kurudiana naye hapana. Sasa hii tu kitu yenye naye ni kurudisha pesa zangu zenye tuseme, siseme ati zimepotea ama siseme aje, niliwasaidia hizo zimeenda tu hivyo, siwezi sema nini nini. Lakini sasa ndo sasa niweke mind yangu kwa kazi, nijue nitafute venye nitarudisha tena mamradi zangu zenye zilisimama.
Na by the way, sioni kama unaenda kazi, shida iko wapi?
Niliomba off. Nilipatiwa off, niliwaambia niko na mashida kiasi, nikapatiwa off. Uzuri boss wangu ni mtu wa kuelewa. Mali nilikuwa wakatafuta msee mwingine, but after one month, nilipewa leave ya one month, but ndarudi tu.
Oh. Usije ukawachishwa kazi juu ya kukosa kwenda kazi. Unajua hiyo ndio wasiwasi yetu pia. Wazazi huko hawakutaki tena huko pia ukose kazi. Hiyo ndio.
Kazi naye, boss wangu ni mtu wa kuelewa. Uzuri ni mama kama mimi. So ni msee wa kuelewa.
Okay. Na sasa huyo Clinton tukimtafuta tunataka tujue, tunajaribu ku avoid hii stress. Unajua hii stress bado huyo mama, hata huyo mamako bado atapatwa na hiyo stress. Na tunataka ku avoid hiyo stress ndio warudi home plus Seline. Sasa hizi unajua tulikuwa tunahitaji wa solve problem yako na Clinton, but imekuja ikafikia sasa ni Seline sasa ndiye anatafutwa. Seline ndio haja kubwa sana kwao. Okay, maisha yenyewe, maisha ni muhimu sana. Maisha ya binadamu ni muhimu. Na mtu akisikia mtoto wake amepotea, lazima tu utakuwa na wasiwasi, tunamuelewa pia bado. Sasa Clinton ama mama yake ndio inabidi tuwashike mkono, as in tuwa trace, tuwaulize wamefikia wapi wa kutafuta Seline. Si ni kesho tu ndio walipewa siku mbili, leo na kesho tu.
Leo na kesho.
So hata amja hata piga simu, hata mama yake hajapigiwa simu ati kuuliza.
Unajua mzee ni mzee na madhe venye wanamtafuta. So unajua kila time mimi siongeangi na Clinton, mi simpigiangi simu juu sitaki maneno nyingi, ataanza kusema ati mara nimerudi, nimeamua kufanya nini, na mi sitaki kitu kama hiyo. So madhe na fadhe ndo naonanga wanampigia simu, mostly madhe anapigianga mama Clinton simu kumuuliza mmefika wapi, mmempata, but wanasemanga tu hapana. Sasa sijui mi hapo sijui, sitakangi kuuliza mambo nyingi sana juu ya Seline. Juu hata madhe walinikasirikia venye niliwaambia ati mimi nilisema Seline si dadangu tena kulingana na venye. So nasikia venye walisema ati mara cool down, mara fanya nini. Sasa sitaki mambo nyingi.
Juu hapo vile tuliona wazazi, hakuna kusema tu kweli hapo hivyo na upendwi. Hapo wanapenda msichana wao, lakini madhe pia hafai kufanya hivyo. Madhe anafaa kuwa anapenda nyinyi wote. Anyway, acha tujue kwanza. Guys, nataka ni call Clinton. Sijui kama ataweza kukuja. Okay, sijui. Unless tukamtafute, but nataka nimcall. Kama ataweza kuja place tuko ni sawa. Tena tumngojee hapo nje kwa barabara hapo, tumchukue. Tusikie maneno yenye. Ajui kama Maggie ako hapa. Akijua Maggie ako hapa atakuja. So nataka nimuite, nimpige simu. Hii simu ndio natumia kwa kumcall, hii ndio niko nayo.
Nampigia simu nione kama atakam. Tunataka kumchunguza vizuri kama anajua penye Seline ako. Tunataka tu kumpima tu. Unajua tukiwa naye labda pale alikuwa anaogopa wazazi. So tukiwa naye labda ataweza sema penye Seline ako. Juu obvious tu Seline anajua penye Seline ako. Sioni kama Judy ule msichana alikuwa anataka pesa kwake, simuone, sioni akifuatana na yeye, sijui kama alishamalizana na yeye, but wacha nimuite tujue ukweli uko wapi, at least wazazi wa Maggie wakue na amani juu mzae ako si saizi. Mzae asija akufa juu ya mtoto wake. Alafu tena mimi pia nitawekewa lawama, oh Raf, issue yako imefanya mzee wetu amekufa. Juu uliweza kutoa ukweli kwamba Seline alikuwa analala na bwanake Maggie, wewe ndio umesababisha kifo ya mzee. Sitaki hiyo lawama. So tunaomba sana Seline apatikane. At least mzee pia feel vizuri, akisikia tu Seline amepatikana feel vizuri. Seline aweze kwenda nyumbani na mama yake, Maggie abaki peke yake. But Maggie, watu wanasema Maggie hama penye yako. Maggie ako na vitu zake pale. Unajua kuhama pia inataka pesa. Siwezi mlaumu, kuhama pia inataka pesa. So anaweza hama, ndio alihama akaenda kwa ile nyumba ingine, but alirudishiwa tena pesa. Juu aliamua tu kubaki tu kwa nyumba yake yenye alikuwa. But saizi watu wanasema hama hama. No, haina haja ahame. Okay, mimi pia nilikuwa nataka ahame, but vile alinieleza saizi kuhama inataka pesa pia. Pesa plus kubadilisha hizo vitu bado ni pesa inatakikana. So hawezi jitegemea yeye peke yake, na saizi asha spend pesa mob juu ya hii shughuli yenye inafanyika hapa. So siwezi mlaumu, siwezi mpea stress tena ya kuhama saizi. Ataamua peke yake. Wacha tu amalize hii issue ya Seline, arudi kazi, maybe akipata salary yake ataweza jipanga kuhama. But for now wacha tuangalie Seline penye yako. So guys, tupatiane dakika kidogo tumcall Clinton tujue kama tutaweza mpata. Kama atakam ni sawa, kama atakam tutarudi kwa show tuweze kuambia hatujapata Clinton, but tukimpata tutangoja hadi afike then tuanze tena. Bye guys. Welcome back guys. Clinton amefika. Tumesumbuana kabla afike. Bro, kwani hujui njia nini? Direction na kujaribu kukupea direction lakini huelewi.
Huku hivyo, unajua shida ni nilikuwa nafikiria ndapata kwa Maggie. Lakini sasa venye umeniambia ni huku hizi area, unajua sijaifika hizi area. Alafu kando na hiyo pia nimekuwa job siku hizi nilifunguanga ka mtumba section mahali huku Gikomba. Sasa hata ukinicall nimekuwa nikiuza uza hata ni venye nimefanya tu kuzifunga kiasi ni rush unaona nitia nini. Alafu niko surprised kwani Maggie anafanya nini huku? Mimi sikuwa jua, si umeniambia sikuwa jua kana kuja kupata Maggie. Kwani tena ni kesi kesi.
Maggie ni mimi ndo nilimuita hapa. Usishangae ni wakati mbona ako hapa. Maggie mimi ndo nilimuita hapa, ndo maana unaona sijaenda kwao. I mean sijaenda kwake. So nimekuita hapa tu juu ya issue yetu fulani tu yetu. Si kubwa sana. Sawa? So mzee jana mliongea na mzee, mzee alikwambia amekupea siku kama mbili hivi utafute msichana wake, si ndio? Unajua saizi vile situation ya huyo mzee yako saizi.
Sijui tuliachana, tuliachana tu akiwa sawa. Na mimi vile nilitoka hapo, nilienda niliendelea na kutafuta. Hata sasa nikiongea, mawazo bado ako kwa field, apumui. Ako kwa field anatafuta hiyo dem mbaya sana.
Maggie mwambie chenye inaendelea saizi juu. Anasema sijui hapa saizi wanatafuta, wako kwa field wanatafuta Seline. Mwambie chenye happen saizi.
Clinton tafadhali. Si eti mnatafuta, mnajua mahali msichana ako. Tafadhali muambie tu mzae. Mzae saa yako kwa ward. Amelazwa. Stress ya mtoto wake.
Wa, mzee amelazwa, unasema mzee amelazwa. Si jana tumekuwa naye fine.
Jana after mmetoka kila kitu imefanyika, mzae alishikwa na sijui nini akalazwa. Mzae si ulijuanga alikuwanga mgonjwa ile 2020.
We, I'm very sorry. Lakini mimi kusema ukweli.
Mnajua, semeni tu hizi issues.
Sema tu.
Unajua sasa yeye anashinda tu analia tu mtoto wake Seline, Seline. Tafadhali, tafadhali nakuomba. Sema mali Seline ako.
Sema tu mali Seline ako, hakuna kitu yenye utafanyiwa. Alafu tu nini, tujue venye tutafanya mzae aende ushago na mtoto wake. Hiyo tu ndio kitu anataka. Na unajua venye anaendelea kukaa kwa hiyo hospitali, bado pesa inaongezeka, pesa ya ward inaongezeka. Na sasa unajua nimesota, siendi job.
Mzee anataka Seline. Huyu Seline huyu. Lakini kusema kweli nao sijui naweza enda kujaribu kutafuta. Ndashughulika leo usiku yote, lakini kusema kweli nao sijui penye yako, but I can work.
But si ni mlitoka na Seline ile siku mlitoka na yeye for real.
Tutawork extra hard. Sasa njia aliendea ndo sijui aliendea wapi akiachana.
Kwani unaweza acha bibi yako aende tu hivyo for real na mmetoka na yeye?
Point of correction, si bibi yangu. Seline, wewe ndo bibi yangu. Ile ni mistake.
Mi tafadhali usiniite bibi yako. Na Seline ndo alikuwa bibi yako.
Sawa.
Sana shanga, unaweza acha bibi yako aende na mlisema ati ni bibi yako. Tafadhali hata tu Seline na watu waende. Mimi sitaki kelele nyingi. Tafadhali bili inaongezeka OC. Unajua sahii sina pesa. Huu mzee amelala OC, hata tujui hata survive kajaona huo mtoto wake. Na asipoona mtoto wake itakuwa kesi ni mimi ndo nimemuua.
Sasa unataka Seline tena na ulikuwa humtaki.
Juu ya wazazi.
Bro, kitu yenye seti yako anamtaka. Unajua chenye inaendelea saa hizi ni huyo mzee kuwa OC. Hatukujua itafikia hapa. Hata mimi pia niko na wasiwasi. Nisije nikaambia mimi pia ndo nimechangia. Mzee anaweza kufa juu ya mtoto wake. Na mimi na timu yangu ndo tulifanya hizi vitu zikajulikana. So tulaumiwa pia sisi. Unaona? Na sitaki wewe pia uwekewe lawama, unajua penye Seline ameenda. So kama unajua penye Seline ameenda, Juma zako alisema sijui alisikia place fulani kulikuwa na mtu msichana anakaa kama yeye. Though hajai muona. So asijui, na anasema ni hiyo area ya mamako huko hivyo place mamako anaishi. Ushaenda huko? Ushaenda huko place mamako anaishi huko ukaona?
Ah, nishaienda, yuko huko.
Hayuko. Uko sure hata tukiangalia simu yako utapata chats yote yako na Seline?
Hakuna.
Uko wapi simu yako?
Simu ni machoko kasi sijakuja nayo, lakini
Umeacha kama hujakuja nayo, umefika aje hapa tulikuwa tunaongea na simu? Kumaanisha kuna vile unajua penye Seline yako. So naona hutaki kutaka kutoa simu.
Huyo anajua mali Seline ako. Yeye na mama yake wanajua. Wanajua, si ati wajui.
Bro,
keep my mom out of this. Mamangu hajui chochote.
Na
Kama ni
ajui chochote.
basi kama unajua si useme.
Seline ulizeni mimi.
Sawa.
Okay.
Kama basi kumaanisha unajua penye yako.
Kidogo ndasema sawa sawa sawa, nimekusikia Magi.
For the sake of mzae, venye anaumia sahi huko.
Lakini Raf sunge basi unaweza kataa ni juu sitaki hii kitu ipostiwe. Kuna kitu, speaking of Seline, kuna kitu nataka ku confess na kueleza kenye mjuangi.
Mbona isipostiwe? Mbona isipostiwe?
Mbona unataka si nadhani
Ni kitu inaweza affect mzee even more, alafu pia pande yangu pia.
Mbona?
Najua yenyewe mimi ni mtu nimechange. Nimechange surely, na watu huku nje kuna vile wananibeba vibaya. So sitaki waone hii kitu wazidi kunichukia, but absolutely nimechange na sitaki the more unazidi kunioji hivi, the ile hatred Magi ako nao kwangu inafanya watu wanazidi kunichukia huku nje, lakini I'm totally changed. So niko okay,
Sasa ni nini watu wajui kwako sahi? Ni nini watu wajui?
tufanye hivi. Okay, nakubali wanajua nilikuwa mbaya, but wanasema na Kiswahili mui huwa mwema, kitu kaa hiyo. Kuna kitu nadai kwa nini, si ambia cameraman wako post tu.
okay bro, acha tu turecord. Tunataka kusikia chenye unataka kusema. Acha tu turecord. In case ni kitu mbaya yenye hatuwezi weka kwa YouTube, hatutaiweka, tutapost. But for now, juu tulianza kurecord, haina haja tuachie watu nusu. Watu au ma viewers wetu pia wanataka kujua ni nini hiyo unasema. Unajua hii recording ina act kama evidence. Maybe chenye unataka kusema ni kitu ingine mbaya. Maybe ni kitu yenye labda mtu wenye na watch hapo washaona mtu kama Seline mahali fulani, wanaweza call waseme tumeona Seline mahali fulani, wanaweza tusaidia. So chenye nataka kusema hapa, wewe tuone, tuseme kama tuna record, tuone kama tutaipost ama tutaipost. Kama ni kitu yenye ni mbaya yenye itatu affect mpaka sisi, hatutaipost. But wewe sema tu, ni sisi tuko na wewe hapa na Magi, wazazi wako hapa. Unaona? So wewe kama kuna kitu unajua about Seline, kama in case ameumia mahali, in case ameshikwa, in case
Lakini Raf, Bado pia wewe pia nakuomba tu kitu moja yenyewe. Angalia pia side yangu. Si nini? Najua nilikosea Magi lakini unajua pia umesaidi na Magi sana. Mimi nakuomba tu hii video.
Okay.
Mimi sitaki mtu anisaidie. Haja side na mimi, na mimi siombi mtu anisaidie. Hiyo ndio kitu sitaki. Kitu tu tunataka ni kitu tu ukweli. Tushakupata umecheat, tushapata umefanya hizo vitu zote. Msamaha nilishakusamea. Haina haja uniombe msamaha.
Sasa usikie.
Msamaha nilikusamea lakini kuishi na wewe siwezi.
Magi, ango.
Lakini leta mtoto.
Shida yako acha niongee, okay, acha niongee kwanza. Unajua hata sijaongea kile nataka kuongea, unanipeleka mbio. Nipe time. Mungu akwambia tu Raf please, hii kitu hata kama si umesema una shoot like kitu nini, ni kitu sensitive, jaribu kuinini. Mimi kusema ukweli.